Na zaidi ya masaa 2 ndio nakuja hapa, nakuja kukaa hapa, nasimama for what? Umeona? Yaani wewe mgomo wako wewe unasababishia mimi matatizo mimi. Mambo kipuzi hayo.
Huku tushakaa vikao vingi sana na mheshimiwa akiwepo hapa. Sawa? Sasa kikao cha juzi tukawa tumekubaliana, sawa? Cha siku zetu tumekaa kule. Tukawa tumekubaliana kwamba tusubiri hao watu kutoka makao makuu, DG na wakurugenzi wa usafirishaji watapofika tukae tuzungumze tuliweke vizuri. Ilikuwa tarehe 11, sawa, mkuu akawasihi wale ni maafisa wa halmashauri akasema, jamani, hili swala lina muda mrefu sana. Hakuna sababu ya kutumia nguvu. Hebu tuvute muda hivi vikao vitakavyokuwa vimekaa ili swala litatulike kiutaratibu, sababu swala lina muda mrefu sana. Ile tarehe 11 wakawa wameahirisha kikao. Sawa? Tukakaa kikao cha kamati ya usalama barabarani tarehe 9. Kikao cha kamati ya usalama barabarani tarehe 9 tulivyokaa ikaonekana kisizungumzie hili swala, tusubiri wao watakaotoka kule makao makuu. Wale makao makuu wamefika tarehe 16. Tarehe 16 mkurugenzi huku akatangaza magari yote yatoke pale maeneo yalipozagaa yaende wapi? Stendi. Sasa hawa madereva wakahoji, sisi mnatupeleka stendi kule chini Mlusi, abiria wote wanabakia huku juu Lightness. Vyombo hivi vina operate kinyume na kanuni za sheria za usafirishaji. Sisi kule chini tunapakia abiria gari kwa sababu sisi tunapata hasara na ni muda mrefu sana. Kwa nini tufanye makubaliano kwamba vile vyombo vyote vinavyozagaa barabarani vyote vishuke stendi moja? Sawa. Sasa sisi jana tulikuwa tumepigiwa simu. Tumepigiwa simu, nikachukua simu nikampigia simu mkurugenzi. Nikazungumza na mkurugenzi, nikamwambia mkurugenzi, hebu tuvute kwa sababu sisi tutakuwa kila siku ni watu wa kukaa vikao na vurugu vurugu. Hatuwezi kuendesha issue kwa vurugu vurugu, tunapoteza uchumi. Akanambia bana, tumezungumza, tumekubaliana ila hili. Nikasema basi nakuomba kwa sababu hii taarifa ninazopigiwa simu na madereva najitahidi kuwazuia, lakini mwisho wa siku na mimi wananishambulia, wanadai katika mimi ni moja ya wale ambao wanawahujumu wao. Mwisho wa siku mimi nitashindwa swala lolote la kufanya. Na nikajitahidi asubuhi mapema nikaamka kuja Kasulu. Sawa. Nimefika kwenye mida kama ya saa 3:30 nakimbilia saa 4. Nimefika paka pale nikajaribu kuongea na madereva. Nilivyowakuta hali yao sio nzuri. Wamesha paniki sana. Nikamwambia hebu subiri mimi nifanye utaratibu nimtafute mheshimiwa mkuu wa wilaya ili tujaribu tulizungumze hili swala tuliweke vizuri. Aise sijafika hata pale Lightness, labda naelekea kwa mkuu wa wilaya. Tayari napigiwa simu kwamba tayari vijana wamevamia barabara, wamefunga. Kwa sababu zile wishi zishapewa kule eneo zinafanya shughuli kama kawaida kama daladala. Sasa nilipopata zile taarifa nikajaribu kuwasiliana huku. Kuwasiliana huku ikaonekana kweli wamefunga barabara. Kwa hiyo ikabidi cha kwanza kabisa nikampigia simu huyu bwana. Nikampigia simu bwana mkubwa, hebu njoo tujue tunalifanyaje hili swala kwa sababu lishakuwa hivi. Umeona tujue tunalisolve vipi. Sawa, nikampigia simu nani mfawidhi wa mkoa wa LATRA. Nikampigia simu akanijibu kwamba nishaongea na mkuu wa wilaya. Sawa, na nishampa kila kitu kinachotakiwa kufanyika kuhusu hizo pro box. Sawa, na hilo tukio nishapigiwa simu na yeye atakuwa anakuja, yuko njiani. Baada hapo na mkubwa akawa amefika, alivyofika akasema basi twende kwenye eneo la tukio. Kwa hiyo
Sasa naona ni sawa sawa kuziba ni njia, kwa sababu si tu probox ambazo zitashindwa kupita.
kikweli
Kuna shughuli za kiserikali, kuna wagonjwa, kuna nini.
nafahamu.
Matatizo yameletwa kati ya watoa leseni wanaotoa leseni za teksi na haisi, lakini katika mwendelezo wa vikao vinavyoendelea mpaka sasa kuna makubaliano ambayo yameshafikiwa na kutokana na kwamba wananchi au wamiliki wa magari ya hasa haisi waliona kwamba hawajatendewa haki, walileta taharuki na kuamua kufunga barabara. Hali hii imekuwa ni kero kwa wananchi ambao hawana hatia. Bado msisitizo wetu kama jeshi la polisi, swala hili litatengenezwa, linazungumzika, lakini pia tutalipeleka kwenye mamlaka za juu zaidi ili haki iweze kutendeka, wote wafanye biashara. Na kwa sababu kufunga njia wakati unadai haki huo ni uhalifu. Kufunga njia na huwezi kudai haki kwa kufanya uhalifu. Kwa hiyo nadhani wamenielewa, ndio maana wamekubali kufungua njia. Wasafirishaji wafuate sheria, kama kuna tatizo wakae na mamlaka husika ziweze kutatua changamoto walizonazo.
Imewaathiri sana sana sana. Kwa ufupi, wa Tanzania wengi tumeathirika, hasa mimi nikiwemo. Nilikuwa na wahi mishemishe zangu nyingi mjini, lakini niko nje ya muda. Nimeathirika sana kwa hilo. Ningeiomba tu serikali ilifanyie kazi hili. Hao watu wa haisi wapewe haki zao na wale wapewe haki zao.
Mgogoro wote huu ni wa serikali, sio wa raia. Serikali ina nguvu ya kuweza kutatua huu mgogoro, lakini inatupia raia. Kuna viongozi baadhi nimewaona, sikuwatambua majina, wametoka Kigoma, wamekuja wameongea na viongozi wa jeshi la polisi, wamelizungumzia hilo, naona limeenda vizuri. Yule kamanda wa jeshi la polisi mimi nampa saluti. Tena saluti sana. Ameongea maneno yaliyo ya hekima sana, mimi nimemkubali. Yule kamanda anafaa kuwa kamanda kweli.
Kwa majina naitwa Mediana Donald Honya. Kwa kweli limeathiri kwa sababu kuna wengine unakuta labda ni wagonjwa au wengine wanaenda hospitali, lakini tangu asubuhi mpaka sasa hivi bado wako hapa. Wengine wanaenda kutafuta riziki, labda wanaenda sokoni kuemea vitu, mpaka sasa hivi bado wako hapa. Kwa sababu tunapanda Probox kwa sababu zinawahi, tuseme hivyo, zinawahi kufika kule, hazisimami njiani. Sasa kama nao watarekebisha muda mwafaka, ukifika wanatakiwa waondoke, waondoke kweli, kwa sababu unaweza ukapanda haisi masaa utakayotumia kwenda kutoka Kasulu mpaka Kigoma ni tofauti na masaa utakayotumia kwenye mchomoko kutoka Kasulu mpaka Kigoma. Kwa hiyo vituo wao wana vituo vingi na wanapaki, wanasubiri mpaka wajaze. Umeona? Changamoto ndio hiyo, muda.
Ambaye mgogoro huu umechukua katika wilaya zote za mkoa, na mgogoro wenyewe unahusu kati ya Probox ambayo tunasema taxi cable pamoja na mabasi makubwa madogo kwa katika mwingiliano wa kibiashara, ambazo taxi zinafanya kazi ya kubeba abiria kama daladala, sawa, kinyume na kanuni za usafirishaji. Sasa mwisho wa siku hao watu wa mabasi wanashindwa wafanye kazi gani? Sasa tumejaribu kukaa vikao mbalimbali na viongozi, lakini muafaka bado haujapatikana. Kuto kutoa tamko kuhusu hizi Probox ambazo ni taxi, ambazo kazi yake kubwa kwa mjibu wa sheria na kanuni zake ni kukodiwa kutoka hapa kwenda sehemu nyingine. Ndio kazi yake, sio kufanya kazi ya daladala. Na kikao tulichokaa jana, kamishina alizungumza kitu kimoja kwamba tuwe wawazi, sawa, teksi za mkoa wa Kigoma hazikodiwi. Teksi za mkoa wa Kigoma zinafanya kazi ya daladala. Alizungumza wazi. Kamanda ametueleza hilo na ametuahidi kwamba tutakwenda ofisini kwake. Kama watu wameshindwa kutoa tamko, basi yeye tutakwenda kwa niaba kuonana na mkuu wa mkoa moja kwa moja ili akamueleze kinachoendelea ni kinini. Mimi kwa madereva nawasihi kwamba wajaribu kuwa wavumilivu. Sisi viongozi wao hatukubaliani na hili swala kwa sababu sheria ziko wazi, kanuni ziko wazi. Na uzuri jana viongozi wa teksi wamekiri kwenye kikao kwamba ni kweli wanachokifanya ni makosa, wakawa naomba msaada wasaidiwe jinsi gani ya kufanya kazi. Ni kwamba wao wanajua wanachokifanya ni kosa. Sasa madereva wawe wana subira, wavute subira. Sisi viongozi wao tutaendelea kukaa vikao na baadhi ya mamlaka, mwisho wa siku litatolewa tamko, matatizo yatakwisha.
Nikiripoti kutoka Kasulu, mapanda njia ya kwenda Kigoma na Uvinza, hapa ambapo mgomo umetokea, mgomo kati ya madereva wa mabasi na madereva wa teksi ndogo almaarufu kama Wish ambazo zimekuwa zikifanya safari zake kutoka Kasulu Kigoma. Kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Kigoma James Manyama ameweza kuzungumza na baadhi ya viongozi wa madereva na kuweza kuwaomba kwamba waweze kufungua barabara, na sasa barabara zimefunguliwa, huku akiwaahidi kwamba mazungumzo yataendelea. Naam, jina langu naitwa Wajina, Instagram, YouTube natumia Wajina TV.